Sheikh Ibrahim,
Naam.
katika mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu ya Tanzania kuhusu amani, haki na mambo mengine, kuna mambo mengi sana yamejiri, lakini jambo muhimu, siku kadhaa zilizopita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan alizungumza na wazee wa Dar es Salaam.
Naam. Naam.
Lakini akizungumza na wazee wa Dar es Salaam alifanya hotuba ambayo iligusa vitu vingi sana. Sasa kwa upande wako labda umeisikia kwanza ile hotuba?
Naam, nimeisikia vizuri na nilikuwa nayo makini sana kuifuatilia.
Eneo gani labda katika hotuba ile limekugusa na unasema, kwa sababu hotuba ile ukifuatilia katika mitandao ya kijamii kuna baadhi ya watu wanasema mpaka wanalia machozi namna mama alivyozikonga nyoyo za watu, ujasiri aliyoutumia, lakini kuweka wazi nini ambacho kinaonekana kama chuki dhidi yake, sababu nini, mpaka ifika mahala akasema labda kama unanichukia kwa sababu ya nilivyo, maana ya mwanamke, kwa sababu ya ninapotokea, maana yeye ni Mzanzibari, kwa sababu ya dini yangu, kwa maana yeye ni Muislamu.
Naam. Naam.
Hivi vyote alipata kuvizungumza pia. Wewe eneo gani limekugusa zaidi?
Asante ndugu mtangazaji, kwanza kwa swali zuri. Nilitamani nipate kuulizwa swali la namna hiyo kwa sababu
Maana ilikuwa A na B. B pia nitahitaji au labda nikupe uende nayo kwa pamoja. Kuna kauli vijana wengi walishindwa kuitafsiri.
Naam, na ndipo nakuja hapo hapo.
Mama aliposema kwamba angekuwa na uwezo angewachukua vijana wa Tanzania akawatupa katika nchi jirani.
Naam.
Wengi walishindwa kuelewa. Karibu.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa kuniuliza swali ambalo ni zuri sana. Lakini kama kanuni ya Uislamu, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad. Hotuba ya mama ni moja katika hotuba ambazo zimewaliza watu wengi, hasa katika jiji la Dar es Salaam ambako ndio kulitokea machafuko mengi sana tarehe 29. Eneo ambalo linigusa katika hotuba ya mama, na sio mimi peke yangu, limewagusa watu wengi, ni eneo hilo hilo ambalo umeulizia swali B, kwamba mama alifika mahala akasema, kama ningekuwa na uwezo mimi, Mungu angeniwezesha, ningewachukua vijana nikawatupa nchi zingine. Kauli hii imeikaleta mjadala aliposema neno kutupa. Watu wakaanza, unaona, umemwona huyu mama angewachukua akawatupa. Nadhani hawakuelewa. Qur'ani inaweza ikafafanua kitu hicho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa alijua tunatakiwa tujifunze katika kutembea, ndicho mama alichokuwa anakusudia, tujifunze katika kutembea. Qur'ani inasema siru fil ardhi fandhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin. Tafsiri ya kwanza, tembeeni katika ardhi, mtazame wale ambao walikuwa ni majeuri kwa Mwenyezi Mungu, nini Mungu aliwafanya. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema siru fil ardhi fandhur, tembeeni katika ardhi alafu tazameni. Maana yake kutembea ni sehemu ya ibada, kwa sababu ndani yake kuna mafunzo. Alichokuwa anakikusudia mama sio kuwatupa hawa vijana kwa sababu hawapendi. Alichokuwa anakikusudia mama sio kuwatupa hawa vijana kwa sababu amewachoka. Unajua ndugu mtangazaji, hawa Gen Z ni watoto wetu sisi, kwa sababu mimi leo na umri wa miaka 45 na Gen Z nao ni watoto ambao, kwa mfano, kuna vijana wametoka mkoani kuja Dar es Salaam. Walipotoka mkoani labda Mtwara, Kigoma, Lindi, labda Songwe huko, ametoka labda Chunya huko, labda ametoka Mbeya. Alipotoka kule kuja Dar es Salaam, alipofika Dar es Salaam hajawahi kutoka kwenda sehemu nyingine isipokuwa ni kuwa akitoka hapa Dar es Salaam anarudi nyumbani, anawakuta watu wale wale, Labda nyumba tu ndo watu wamebomoa, wamebadilisha, na akirudi Dar es Salaam anakuta wale wale, habadilishi matembezi yake, labda kwenda mkoa mwingine au kwenda nchi nyingine. Ukifanya analysis au kwa Kiarabu tunaweza tukasema ulamaul ajila wamefanya utafiti kutoka tarehe 29. Ulama ajila wamegundua kwamba vijana wengi hawa ambao wanaitwa Gen Z hawatembei, hasa wanaoishi Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, si watembeaji kwa maana ya kwenda mikoa, kwa maana ya kwenda nchi tofauti na Tanzania. Alichokikusudia mama, lau hawa vijana wangetoka wakaenda nchi zingine wanayoishi watu wengine katika nchi zingine, pengine wangeipenda Tanzania.
Zama maisha
Sasa kwa sababu hawatembei, wako Tanzania, hawa vijana wanaamini kwamba haya maisha ambayo tunaishi Tanzania, nchi kama Burundi watu wanaishi maisha makubwa kuliko Tanzania. Nchi kama Kenya watu wanaishi maisha mazuri kuliko Tanzania. Nchi kama Uganda watu wanaishi maisha mazuri kuliko Tanzania. Nchi kama Malawi watu wanaishi maisha mazuri kuliko Tanzania. Nchi kama Kongo watu wanaishi maisha mazuri kuliko Tanzania. Nchi kama Msumbiji watu wanaishi maisha mazuri kuliko Tanzania, kitu ambacho sio kweli. Sasa wakipata mtu wa kuja kuwajaza upepo kama ambavyo anaofanya huyu dada dalali wa roho za watu au na watu wengine, akija tu akawajaza upepo, mnaishi maisha mabaya na nini, hawawezi kuwa na choice kwa sababu hawatembei. Alichokikusudia mama, na mimi narudia kusema, kama na mimi ningekuwa na uwezo ningewatupa hawa vijana katika nchi ambazo nimezitaja hizi hizi za hapa East Africa na pembeni pembeni, waone watu, waone maisha wanayoishi watu huko, alafu walinganishe na Tanzania. Mimi ninayezungumza hapa ni mhubiri wa Kiislamu, naitwa Sheikh Ibrahim Hamisi Mbaruku maarufu Mkongomani. Nimefika Rwanda, nimefika Burundi, nimefika Kongo, nimefika Msumbiji, nimefika Malawi, nimefika Cameroon, nimefika Senegal, nimefika Ghana na nchi zingine. Nimetembea kwa kazi ya dawa, kwa kazi ya kulingania na kuwakumbusha watu neno la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ndio imenitembeza, sikuwa mfanya biashara, lakini kwa kuwa nilikuwa na maelekezo ya Mwenyezi Mungu aliposema siru fil ardhi fandhur, tembeeni katika ardhi kisha muwe mnasoma mnatazama, mkitazama mtapata kujifundisha. Nilipotembea nchi hizo, wallahi Tanzania bado ni nchi bora miongoni mwa nchi za duniani, sio Afrika. Hata wanaharakati hawa wanaopiga kelele, kuna mwanaharakati ametoka hapa akaenda Marekani, hajawahi kutoka Marekani kwenda nchi yote ya Kiafrika au ya Ulaya au ya bara la Amerika. Yaani wewe mwanaharakati alitoka hapa Tanzania akaenda kama ni Marekani, kama ni Kanada, kama ni Sweden, basi huko huko huko, hajui mazingira ambayo nchi zingine wanakabiliana nayo tofauti na Tanzania. Tanzania bado watu wana maisha mazuri, watu wana maisha bora. Na kama kuna mtu atabisha hapo chini kwenye komenti, abishe kwa hoja, kwa vitu ambavyo nitaenda kuvitaja, asibishi tu kwa sababu ya chuki. Chuki zinatuongoza, kwa sababu ukiwa na chuki kubwa ya kumchukia mtu, ile chuki itakuziba, utashindwa kuona haki. Kawaida ya chuki inaziba macho usiione haki. Hata kama ni haki, kwa sababu una chuki hautasema hii ni haki, utasema hii ni dhulma, kwa sababu chuki ndio inakuongoza. Sasa mnaonisikiliza, naomba mtoe chuki zenu katika nafsi zenu kwa haya ninayokwenda kuyasema, alafu mlinganishe, mseme ni kweli au ni uongo. Tanzania bado ni nchi bora, na ndio maana nchi zilizopakana na Tanzania, baadhi ya raia zao wenye kujua uhalisia ambao nataka kusema, wanachochea kuni Tanzania moto uwake, ili twende tukalingane nao maisha, kwa sababu kwa sasa bado tunawashinda. Haya yote mazuri yanakuja Tanzania kwa sababu ya uongozi bora. Actually, viongozi nao ni binadamu, wanakosea. Viongozi ni binadamu, wanakosea. Hatuwezi kusema kwamba viongozi wamepatia kwa 100%. Wanakosea, lakini eneo kubwa wanapatia. Kwa mfano, toka hapa nenda Burundi. We toka hapa nenda Burundi, labda mimi nimefika Burundi. Buyenzi naijua vizuri, Nyakabiga naijua vizuri, Cibitoke napajua vizuri, Buterere napajua vizuri, nimefika Ngozi ni mkoa huo, nimefika mkoa wa Makamba ni mkoa huo, nimefika wilaya ya Nyanza-Lac ni wilaya hiyo, nimeitembea Burundi. Kama kuna sehemu sijafika Muramvya nimefika. Kama kuna sehemu ambazo sijafika ni chache kuliko ambazo mimi nimefika. Hauwezi kulinganisha maisha wanaoishi wananchi wa Burundi na maisha wanaoishi wananchi wa Tanzania. Hivi ninavyozungumza Burundi leo, kwa muda wa miezi michache iliyopita ulikuwa ukikamatwa na sukari. Sukari hii tunaiweka kwenye chai, ukikamatwa nayo unaweza ukafungwa hata miezi 6. Kwa sababu sukari Burundi, wenye haki waliokuwa wanatakiwa wauze sukari ilikuwa ni serikali tu. Burundi ilifikia hatua mafuta ya petroli ilifika hatua kwanza pale ukienda senta ile ya Bujumbura ile, kupata gari au bodaboda ni shida kwa sababu ya mafuta. Mafuta ya petroli ilifika hatua serikali ikasema wenye haki ya kuuza mafuta ya petroli ni serikali tu, mwananchi hatakiwi kuuza mafuta. Hali ikawa ni mbaya, ni mbaya. Hivi ninavyokuambia, shilingi 100,000 ya Tanzania ni shilingi franga 300,000 na ya Burundi, namna pesa ya Burundi ilivyoshuka. Pigeni simu, nendeni mkaongee na watu wa Burundi. Maisha yamekuwa ni magumu mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi ya vile yalivyokuwa. Lakini umeshawaona wapi wananchi wa Burundi wanasema tuandamane maandamano yasiyokuwa na mwisho, serikali itoke madarakani? Kwa sababu wanajua toka 93 mauaji ya Ndadaye mpaka kufika 2000 na walikuwa kwenye vita moja kali sana. Pamoja wana njaa, pamoja wana matatizo, hawataki kurudia makosa waliyoyafanya. Wameivumilia njaa, lakini waidumishe amani. Nenda Kongo. Kongo nimefika. Nimefika Uvira. Nikatembea kwa bodaboda kutoka Uvira mpaka Misisi, kilomita 200 kupitia Baraka. Nikatoka Misisi nikaondoka mpaka sehemu moja inaitwa Salamabila, kilomita 240. Nikatoka Salamabila nikaingia Wamaza. Nikatoka Wamaza nikaingia Kasongo. Nikaiacha njia ya kwenda Kindu na Bikenge kwenye machimbo, nikaingia njia ya kwenda Samba, kilomita 45 kutoka Kasongo kwenda Samba, ni mkoa wa Manyema huu sasa. Ni kilomita 45. Nimefika pale Samba, nimelala siku mbili na sio usafiri wa gari, hapo pote natembea kutumia bodaboda. Moja ya kitu ambacho Kongo hakuna usafiri wa basi. Yaani Tanzania leo tunasafiri kwa mabasi. Mtu anatoka Dar es Salaam anakwenda mpaka Kigoma kwa basi, na kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma ni lami tupu, isipokuwa sehemu ndogo tu. Sasa Kongo pamoja na kwamba hakuna lami, sikwambii labda hakuna lami, hakuna barabara. Yaani madaraja mengi ni ya miti kiasi kwamba hakuna gari zinazokwenda. Kwa mfano sasa hivi tunavyozungumza, kutoka Misisi uende uingie Salamabila, kuna sehemu mnapita wanapaita Sekanteye. Kuna sehemu inaitwa Sekanteye. Hapo Sekanteye kuna makorongo, unazama, watu wana mizigo, wamebeba mizigo, watu wana nini, wafanya biashara, bodaboda wanachukua bodaboda, watu wanakwenda wanabeba wawili wawili, mnazama kwenye korongo chini kabisa, mnapanda ndio mnaenda. Hao ni watu wanaishi katika nchi ya Kongo, maisha ya dhiki, maisha ya shida. Wewe leo Tanzania unasema una dhiki. Mtu unatoka hapa mpaka Bukoba lami tupu. Mtu unatoka hapa mpaka Bukoba lami tupu. Umeme unawaka Dar es Salaam, umeme unawaka Bukoba, umeme unawaka, isipokuwa unakatwa kwa muda mchache tu. Unasema una shida. Nimesema mtu ambaye hawezi kuiona hii haki ni yule mtu mwenye chuki, kwa sababu chuki na kawaida ya kuzuia haki. Huwezi kulinganisha Tanzania sasa kwa maendeleo na nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Tanzania iko mbali. Ukitoka pale nimetoka pale Salamabila naenda kuifata sehemu moja inaitwa Center, kilomita 300 na kutoka hapo nani Samba, kilomita 300 na naifata Center kwa pikipiki. Yaani kutokea nilikotoka Uvira mpaka nataka naifate njia kwenda Kasai, sijapanda gari, ni bodaboda. Yaani mnatoka sehemu asubuhi, unamlipa labda dola 50, anakwambia dola 50. Mkifika labda kama pale Samba tulipa dola 10 kutoka Kasongo kilomita 45 mpaka Samba dola 10. Kwa Samba pale ukifika unashuka, huyu bodaboda anarudi. Pale kuna bodaboda wanaokwenda Center. Mnaelewana nao dola 80. Mnatoka Center mnakwenda Kabinda, kilomita 300 na tumetoka Senter saa 10 alfajiri, tumeingia Kabinda saa 2 usiku kwa pikipiki, na barabara hakuna, ni mchanga, yani ni mchanga ndo kule ndo nimeona madereva wa bodaboda hawa tunaokutana nao barabarani, wanafunzi hao wabongo hao, mchanga umejaa, lakini bodaboda anaiungurumisha bodaboda, miguu tu ndio inacheza chini, huku wewe uko astaghfirullah, astaghfirullah, nitafika salama jamani, astaghfirullah. Kuanzia saa 10 usiku mpaka saa 2 usiku ndio tunaingia Kabinda. Wewe unasema Tanzania una maisha magumu wewe? Ukitoka Kabinda ni kilomita 150 ndio unaingia Mbuji-Mayi, ambako kuna limwa, sio kuna chimbwa, kuna limwa diamond. Yaani Mbuji-Mayi ndio inakochimbwa almasi ya kiwango kikubwa kwa wingi mno, na kuna makampuni ya Marekani kama vile makampuni makubwa yako pale. Tumelala pale, asubuhi tumeamka tunakwenda mpaka tunaingia Mbuji-Mayi. Sasa Mbuji-Mayi yenyewe kuna Orientale na Occidentale. Wakati tumeingia Mbuji-Mayi tumekuta hakuna umeme. Tunauliza umeme hapa mbona hakuna, na ni mji ambao ndio unatoa almasi duniani, pengine unaweza kuwa unashika nafasi hata ya 5. Wakasema hapa umeme ni wazamu, tunapata kwa mwezi mara moja. Fikiria mkoa ambao ndio kuna mashimo ya kuchimba almasi, mashimo ya kuchimba diamond. Kongo nzima hakuna sehemu inayotoa diamond kama pale, lakini mgao wa umeme wanapata kwa mwezi mara moja. Leo Tanzania umeme ukikatwa nusu saa, watu wanalalamika, watu wanavimba, watu wanatukana. Wewe unasema Tanzania ni nchi mbaya? Keni vijana mwende mkatembee, ndicho alichokuwa nakizungumza mama. Kama ningekuwa na uwezo ningewatupa, sio kwa maana angewachukua akawaambia nendeni hapa, tazameni wenzenu wanavyoishi. Kuna vitu unatakiwa utumie akili. Mtu tu asije akakwambia Tanzania njaa, hujatoka kuangalia majirani zako. Umeme, fikiria umeme kwa mwezi mara moja. Ni wapi Tanzania tulishawahi kupata umeme kwa mwezi mara moja? Alafu mtu anakuja kwambia serikali haifanyi kazi, serikali sijui nini. Acheni nyinyi vijana, tokeni mjifunze. Lakini ukiachilia mbali hivyo, Tanzania hii ninavyozungumza leo kuna gesti mpaka ya shilingi 5,000. Yaani mtu una 5,000 unaenda gesti unalala. Tanzania hii Tanzania ninayozungumza kuna gesti mpaka ya shilingi 5,000 unalala. Waulize watu wanaoenda Kongo kama wanaweza wakakutana na gesti ya shilingi 5,000, au wanaoenda hapo Mombasa, Nairobi, Kenya, waulize. Lakini leo mtu anakuja na kuambia haiwezekani, Tanzania nchi mbaya, elelelele, maneno mengi sana. Lakini ukiachilia mbali hivyo, mimi nimeenda Kameruni. Leo Dar es Salaam hapa tuna flyover, daraja zile za flyover. Dar es Salaam hapa tuna miradi mikubwa ambayo imeanzishwa na serikali. Lakini ukiachilia hivyo, tuna gari za mwendokasi ambazo sasa zinakwenda kuenea jiji zima la Dar es Salaam. Nimefika Kameruni Yaounde, nimetaka kulia. Kumbe Kameruni inasifika kwa sababu ya wacheza mpira. Lakini sio kwamba ukifika pale Yaounde utakuta ni jiji la maana. Kameruni mji mkuu bado vinaingia vile vihaisi vipanya vile. Vile vihaisi vipanya ndio bado vinaingia. Dar es Salaam tunamalizikia kwenye DCM. Hizi DCM na zenyewe tunataka kuzimaliza, tunataka kuanza kutumia gari hizi zina mfano wa gari za mwendo kasi. Leo unataka kusema Tanzania ni nchi ambayo hakuna maendeleo. Unataka kuwaambia watoto wavunje amani kwa sababu serikali imeshindwa kuleta maendeleo. Maendeleo gani unayataka? Lakini sio hapo tu. Nendeni Kenya kwa hao ambao walikuwa wanashadadia ndugu zetu Kenya. Bahati nzuri tumeenda kutembea tumeona. Nendeni Kenya, ukiitoa Nairobi, hakuna mji mwingine ambao unaweza kufananishwa na Arusha. Mombasa huwezi kuifananisha na Arusha. Yaani Kenya ukiacha ile Nairobi, hakuna mji mwingine unaweza kuufananisha na Arusha. Achilia mbali Dar es Salaam. Lakini Wakenya ndugu zetu baadhi ambao mnatupiga vita, hivi kuna nchi Afrika hii au dunia hii ina ubaguzi kama Kenya? Ubaguzi wa makabila. Kenya ni nchi inayoongoza kwa kubaguana kwa makabila. Wanafika hadi hatua ya kuuana.
Wanafika hadi hatua ya kunyongana kwa sababu ya makabila. Leo hata hawa ambao hawajamaliza vurugu zao za makabila wanakushika sikio, uiasi nchi yako, uivuruge nchi yako, uisaliti nchi yako. Mtu ambaye ameshindwa kumaliza tofauti ya makabila anawezaje kuja kumaliza tofauti ya vitu vingine? Sisemi Kenya vibaya, kwa sababu naendaga ni majirani wetu, na sio Wakenya wote kwamba wanaichukia Tanzania. Hapana, kuna baadhi ya vijana wa Kenya ambao nadhani na wao wanatumika katika kutaka kuichafua nchi yetu pendwa ya Tanzania. Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliposema ningeenda kuwatupa katika hotuba hili, ni kitu kilinifurahisha. Hakuwa anamaanisha kwamba angeenda kuwatelekeza, alimaanisha angewachukua akawapeleka wakaona. Tuje upande wa pili niende kumalizia. Mnapoambiwa lindeni amani, msidhani mnaambiwa kitu kidogo. Amani ikitoweka, kuirudisha inapita miongo ya miaka. Nitakupeni ushahidi kwa sababu mimi nimetembea. Nikisema nimetembea nchi za Afrika, nimestruggle kweli kweli. Tunatakiwa tuilinde amani kwa wivu mkubwa, na ndio maana unaona serikali jasho inafumuka, inapigana juu chini kuhakikisha nchi hii inakuwa na amani na utulivu. Amani inapotoweka, kuirudisha amani iwe kama ilivyokuwa inapita miongo. Burundi walianza mchezo, waliomba demokrasi mwaka 93 wakapewa vyama vingi. Mwaka 93 mimi nakumbuka nilikuwa darasa la pili au la tatu, kijana tayari na kumbukumbu. Burundi walipoomba vile wakapewa, wakaingia kwenye uchaguzi. Vyama vilivyokuwa na nguvu wakati ule walikuwa ni Frodebu na Uprona. Upande wa Frodebu alikuwa ni Melchior Ndadaye, ndio alikuwa mgombea wa Frodebu akiwawakilisha Wahutu, na upande wa Uprona ambao ndio Watusi alikuwa ni huyu Buyoya, Pierre Buyoya. Uchaguzi ulipofanyika, Ndadaye akashinda kwa kura nyingi tu, Ndadaye akaingia Ikulu. Kwa sababu wale walikuwa wanaibipu amani, hasa Watusi walikuwa wanaibipu amani, hawakukubali kwamba tayari wameangushwa kwenye utawala, tayari viongozi ni Watusi, ni Wahutu, Ndadaye ndio rais. Wakataka kujaribu mapinduzi ambayo yalifanikiwa. Wakati huo mkuu wa majeshi wa Burundi ni mtu mmoja anaitwa Bikomagu, alikuwa na roho mbaya sana. Huyo mtu mimi nimemuona kwa macho juu. Mwaka 93 wakamuua Ndadaye. Ndugu zangu, ilimwagika damu Burundi ambayo haijawahi kuonekana. Ilimwagika damu Burundi ambayo kwa sababu wakati huo mimi niko nyumbani Kagunga pale, nasoma shule ya msingi Kagunga, wakimbizi wanakimbia kutoka Burundi wanakuja pale Tanzania kwa maana ya boda ya Kagunga, sio nahadithiwa na waona watu, mtu amebeba paka amesahau mtoto. Mtu amechukua paka kafunga na hajagundua kama ni paka, kakimbia na paka na yenyewe imetulia, anadhani ni mtoto. Toka mwaka 93 Burundi haikuwahi kupoa kuwa na amani mpaka hivi karibuni kidogo ndio kumekuwa na nafuu. Tunapozungumza amani ni tunu ambayo inatakiwa itunzwe. Toka mwaka 93 wamekuja marais na marais wengine wametaka kuuawa. Mfano yule aliuawa pamoja na Habyarimana pale Rwanda mwaka 94, Cyprien Ntaryamira akiwa na Habyarimana wametoka kwenye mkutano wa Arusha, ndege yao ikatunguliwa, Rwanda ikaingia kwenye machafuko, ikatokea vita, mauaji ya kimbari ambayo leo tunayaona kwa sababu amani ilitoweka. Muda ambao damu iliyomwagika Rwanda toka mwaka 94 pamekuja kutulia alipoingia Kagame, watu wamekufa kama majani. Tuachane na hiyo mifano, labda hiyo mifano hutanielewa. Hebu angalia Sudani kwa Omar Bashir. Mwanamke tu, binti kama mwanafunzi, kama hivi hivi walivyo kina Mange Kimambi, aka Kamange aka hivi hivi. Sudani serikali inakula hela.
Watoto matajiri wa viongozi watembelea magari makubwa. Ye. Watu kwenye mitandao hatukubali, tutaiondoa serikali, watakuja watu wengine. Ye. Watu wakapaniki wakidhani wanamkomoa Omar Bashir, wakaingia barabarani, wakaandamana, wakamtoa madarakani Omar Bashir, wakafanikiwa. Basi hata wale ambao walikuwa ni wapinzani walikuwa wanasema yale maneno wangekwenda sasa kushika utawala. Wale wapinzani hawakushika utawala, Omar Bashir hajashika utawala. Leo ni mwaka wa 7, hadi timu zao za mipira zimeshindwa kucheza Sudan. Al Ahly wanachezea, Al Hilal wanachezea Rwanda hapo. Hamjifunzi Gen Z? Mnataka mafunzo gani sasa? Ndio maana mama akasema ningekuwa na uwezo ningewatupa huko mkaona. Nyie mnadhani vita au vurugu, amani ikivunjika, mnadhani atakayeteseka ni shehe peke yake au padre peke yake au mchungaji peke yake? Amani ikivunjika hakutakuwa na mswalie mtume, hadhana haitotolewa, kengele ya kanisa haitopigwa, hawa wakina wasanii wanaojiposti posti hauna huo muda wa kuposti, hawa wacheza mpira hakuna mpira utakaochezwa, hali itakuwa ni ngoma mdundo. Wenye kukimbia Kenya watakimbia Kenya, wenye kwenda Burundi watakwenda Burundi, wenye watoto wao kufa watakufa. Ndiyo maana unaona serikali inatumia nguvu kuhakikisha nchi inaendelea kubaki na amani, na sisi mashehe na wachungaji tunaendelea kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu azidi kuijalia Tanzania iendelee kuwa na amani. Ndugu mtangazaji, nadhani utakuwa umenielewa. Ya kwangu ni hayo, watu wasinichukulie positive. Mimi ni muumini wa amani, kwa sababu Uislamu wenyewe unasema dini yetu ni dini inaitwa Islam, maana yake amani. Na hata salamu tunayosalimiana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani za Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe juu yako. Sisi Waislamu tumejaliwa kuwa na amani, na ndio maana utaona duniani sisi ni watetezi wa amani namba moja. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tutafanya ikhlasi tatu kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wasaidizi wake, lakini Mwenyezi Mungu ajalie nchi ya Tanzania iendelee kuwa na amani, na hawa maadui hawa ambao kazi yao ni kuchochea vurugu, Mwenyezi Mungu awaadhibu na awaangamize kama alivyomwangamiza Firauni na majeshi yake. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.